Kiongozi, hongereni sana kwa jinsi ambavyo mnavyokitumikia chama chetu.
Nashukuru sana.
Media yetu ya chama ipo hapa ili kuweza kupata mawili matatu. Tulitaka tu kwa ufupi tujue madhumuni ya ziara yenu hii. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Mashaka Nyadhi, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dar es Salaam. Hii ziara tunaifanya ni ya kamati ya siasa ya mkoa ambayo imeamua kuzunguka katika kata zote za mkoa wa Dar es Salaam katika wiki hii ya maadhimisho. Kubwa zaidi ni kupeleka ujumbe wa maadhimisho tukiongozwa na kauli mbiu ya mwaka huu inayosema shiriki uchaguzi kwa uadilifu na kazi iendelee. Kubwa tunachohamasisha hapa ni wanachama kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa, ikiwemo kuwaingiza wanachama na kuweka mipango mahiri namna gani uchaguzi utakapoingia. Kwa hiyo tunajimirisha katika uchaguzi wetu wa ndani, tukihamasisha wanachama wetu kujipanga ili wajue kwamba muda utakapofika na ratiba rasmi ya uchaguzi utakuwa umefika, tutakuwa tuko tayari. Kwa hiyo tumeona kwamba tuzunguke katika kata zote kuwasisitiza na kuhamasisha wanachama wetu. Lakini kubwa katika yote ni kuendelea kutangaza mafanikio ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan.
Asante sana, nikuache muendelee na majukumu yenu. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
Asante ndugu mwandishi. Kwa majina naitwa Idi Bilali Toatoa, ni mwenyekiti wa CCM kata Makulumla. Leo tupo hapa katika maadhimisho yetu ya miaka 47 ya Chama cha Mapinduzi, na lengo kuu ni kumwenzi mwenyekiti wetu wa taifa kwa mambo mazuri na makubwa anayofanya ndani ya nchi yetu. Anasimamia miradi mikubwa ndani ya nchi yetu, hususan kwenye kata yangu mimi ya Makulumla. Ametuletea zaidi ya milioni 600 kwenye maeneo ya afya, elimu na barabara. Ametuletea hela nyingi sana. Kwa hiyo na miradi kama hapa shule ya msingi Karume ametuletea karibuni milioni 106, tumejenga madarasa 6 ya hapa shule ya Karume. Lakini ametuletea hela zaidi ya milioni 300 pale kwenye kituo cha afya Makulumla. Tumejenga jengo la mama na mtoto chini ya usimamizi wa mheshimiwa diwani na mbunge wetu wa Ubungo ndugu yetu Kitila Mkumbo na Bakari Hassan Kimwaga diwani wetu. Lakini tunamshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kutuidhinishia fedha ambayo zinakuja kujenga barabara ile ya Midizini, ya daraja ya Mwinyi na Mto China wote ameukubali kuujenga. Nadhani mradi huu utaanza mwezi wa 4 mwaka huu. Kwa hiyo tunamshukuru sana, na sisi kama wasaidizi wake huku ngazi ya chini tutaendelea kumuunga mkono. Cha kumlipa sisi hatuna zaidi ya miaka 20 25 kumpa mitano mingine ili amalizie pale alipopabakisha. Kidumu Chama cha Mapinduzi, na tunamwambia kila la heri.
CCM, CCM. Watanzania wanajua, hata watoto wanajua, hata vijana wanajua, akina mama wanajua, hata wazee wanajua. CCM, CCM. CCM, CCM. Wapinzani wanajua, majirani wanajua, Waafrika wanajua, na wahisani wanajua,